Nakushukuru sana na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa afya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya miundombinu. Kwa hiyo kwa kuwa ni mjumbe wa kamati ya miundombinu, la kwanza kabisa niunge mkono hoja ya wizara hii ya ujenzi na uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipita nje hapo unaona limeandikwa Bunge la Tanzania. Kwa hiyo wabunge kutoka majimbo mbalimbali tukiingia humu tunakuwa wabunge wa taifa. Na serikali inaposhauriwa na waheshimiwa wabunge ichukulie kwamba bunge linaishauri serikali ili kuweza kuleta maendeleo ya wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, michango mingi imezungumzwa na waheshimiwa wabunge hapa. Wamezungumza kwa kishindo sana kuhusu barabara, lakini kwa kuwa na mimi ni mmoja ya wabunge wa taifa, nataka nianze na wastaafu wa ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wameshafariki hawajalipwa pesa zao, kuna watu wako kitandani hawajalipwa pesa zao, kuna watu wana mazingira magumu. Mheshimiwa Waziri atakaposimama hapo atupatie majibu, hawa wastaafu watalipwa lini? Maana deni lao lilishafanywa uhakiki, upembuzi yakinifu ulishafanyika. Kwa hiyo tupate majibu kwamba lini watalipwa pesa zao. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie barabara ya Ntyuka Junction, Mvumi Makulu, Mvumi Mission, Handali kwenda Kikombo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ina wakandarasi wawili. Kuna mkandarasi ameanzia mjini na mwingine ameanzia Kikombo. Nataka Mheshimiwa Waziri anihakikishie kwamba hawa wakandarasi wanakwenda kutuacha sisi kama kisiwa au wanaenda kumaliza kazi ya kutuunganisha makao makuu ya jimbo la Mvumi pamoja na mji wa Dodoma na mji wa Chamwino wa kiserikali. Majibu hayo yatakuwa majibu mujarabu sana kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Mvumi. Jingine ambalo nataka kuzungumza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa swala la kipande, maana hatuzungumzi kubinafsisha bandari yote. Tunazungumza kipande ambacho walikuwa wanafanya kazi tiksi. Mimi huwa nafananisha na mtu amenunua lori lake, Mheshimiwa Mwenyekiti. Umenunua semi, matairi yameisha, propela imekatika, huna uwezo, umelipaki nje. Sasa kazi yako ni kuonyesha wajukuu, gari la kwangu hili. Lakini wajukuu hawana chakula, wamefukuzwa ada. Wewe kazi yako kuonyesha lile gari bovu, gari hili langu bwana, gari hili langu. Sasa tunachofanya hapa mwenyekiti, tunaiomba serikali itafute mwekezaji wa kuja kutia matairi mapya, kununua propela jipya, ili mtoto wetu sisi awe tingo, wakusanye pesa, maisha yaendelee. Kwa hiyo eneo hilo tunaomba serikali ikatafute mwekezaji mwenye uwezo mkubwa. Lakini wakati mkitafuta mwekezaji mwenye uwezo, hakikisheni jambo la kwanza, mnalinda ajira za Watanzania walioko katika eneo lile. Tusije tukaanza tena kuathirika tena watoto wetu wakafukuzwa kazi. Hapana, tunataka mwendo mkubwa zaidi kutoka pale walipoishia tiksi kwenda mbele ili tuweze kujiletea maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisha binafsisha bandari katika kipande hicho kidogo, tutapata tija kutoka makusanyo tunayokusanya sasa yataongezeka zaidi, lakini na uharaka. Juzi tumeona wafanyabiashara namna ambavyo wamelalamikia swala la uharaka. Tunaambiwa meli moja kila siku moja tunayochelewesha tunalazimika kuilipa dola 25,000. Sasa hebu niambie Mheshimiwa Mwenyekiti, na pale kuna meli kibao zinasubiri ziko foleni. Tuweke mwekezaji ambaye atatuondoa kwenye deni lile. Tuweke mwekezaji ambaye spidi yake ya kutoa makontena itakuwa kubwa ili kuondosha ile gharama ambayo tunaipata pale.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Lusinde, taarifa kutoka Mheshimiwa Songe.
Nataka nimpe taarifa ya mchangiaji kwamba zile gharama ambazo anazisema za ucheleweshaji kwa siku dola 25,000, mwisho wa siku analipa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tunaongeza gharama kwa vitu vyetu bila sababu ya msingi.
Mheshimiwa Lusinde, taarifa unaipokea?
Naipokea, maana inatoka kwa mbunge kijana kabisa, mtu smart. Unawezaje kukataa taarifa ya kijana wangu? Taarifa yake ni njema. Yote hayo ndio tunayozungumza sisi kama wabunge, kuishauri serikali kwamba itupunguzie hizo gharama, kwa sababu gharama mwisho wa siku zinakuja kwa anayetumia. Unaweza kuona hata bidhaa hizo hizo ambazo zitakiwa ziuzwe hapa kwa bei ya chini zaidi zinauzwa bei ya chini Zambia, zinauzwa bei ya chini Kongo, alafu zinaturudia tena sisi hapa. Kwa hiyo sisi soko letu linakuwa gumu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tukiweza kuboresha hiyo, bidhaa zetu zitakuwa za bei ya chini na hapo wageni wengi watakuja kununua hapa. Lakini jingine ambalo nataka nizungumze, Mheshimiwa Mwenyekiti, Namshukuru sana Mheshimiwa Rais ametupatia pesa milioni 500 kujenga daraja la Mloa barabarani kuunganisha na Makangwa, na ile ni barabara ya lami ambayo baadaye inakuja kujengwa kuja tena kuunganisha Mvumi. Lakini vile vile connection ya watalii, tunapata uwanja mkubwa wa ndege hapa Dodoma mjini. Huu uwanja utakuwa na faida kama tutafungua barabara mpya kutoka hapa Dodoma mjini kupitia Nagulo kwenda Huzi kwenda Manda kwenda Ilangali, iingie ndani ya hifadhi kwa njia ya mkato. Badala ya watalii kuzunguka kupita Iringa, watakuwa wanakatiza hapa tu taratibu, wameshaingia kwenye Ruaha na wameingia kwenye Ruaha Game Reserve na baadaye wameingia kwenye National Park ya Ruaha kwa ajili ya kuona wanyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo ya barabara yamezungumzwa kwa umakini. Kuna barabara ambazo zinajengwa Dodoma za mzunguko, lakini barabara zingine za mzunguko ambazo tunazifikiria, mzifikirie wizara, ni barabara ya Mpwapwa inayotokea Kibakwe kwa Simba Chawene. Hii barabara ni ya muhimu sana. Badala ya mtu akitoka Iringa kuja moja kwa moja anaweza kuingilia pale Kibakwe, akaja akatokea, akaja kuunganisha kwa Kongwe kwa Mzee Ndugai, tayari tumepata barabara nyingine ya lami inayotokea Kiteto moja kwa moja anakwenda Arusha. Mheshimiwa Spika, ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa Dodoma ukatuondolea adha ambazo wanapata sasa hivi Dar es Salaam. Tunapozungumza jiji, tusiseme tu Dar es Salaam maji yakijaa kuna shida. Hata Dodoma mvua ikinyesha kuna shida. Nje ya bunge hapa kuna kuwa na foleni kubwa kabisa. Kwa hiyo tuangalie majiji yote. Modo ya Dar es Salaam ya kuondoa matatizo ya mvua, hiyo hiyo itumike kwa Dar es Salaam, itumike Arusha, itumike Mwanza, itumike Mbeya, itumike Dodoma. Tusiseme leo tunazungumza Dar es Salaam alafu kesho Dodoma inapata shida, tuanze kusema na Dodoma. Hapana, wasomi wetu lazima waiangalie sasa nchi namna inavyokuwa na namna ya kuondoa misongamano ya magari pamoja na maji mvua ikinyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja kama nilivyosema, sina shida na Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake, sina shida na watendaji wote wa taasisi zake, wamejipanga vizuri. Ni matarajio yetu kwamba mtakwenda kwa kasi zaidi kuweza kuondoa matatizo yanayoikabili taifa hili. Naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa.
Asante. Waheshimiwa wabunge, tumefikia mwisho wa mchango wetu wa mchana huu. Wakati anachangia Mheshimiwa Ali Jumbe Mlangila, kuna daraja lilitaja kwamba lilikatika na kujengwa. Sasa namba isomeke ni darasa la Nsesi na sio Mbasi. Kwa hiyo watu wetu wa kumbukumbu rasmi zikae salama hizo. Mheshimiwa.